Chama hiki ni kikubwa. Chama kimeongozwa na watu ambao ni mahiri kabisa. Nani alitegemea rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuondokewa na rais wetu yule hayati John Pombe Magufuli kwamba nchi ingeenda? Si kila mtu aliingia na wasiwasi kwamba tunakwenda wapi sasa? Tumempoteza mtu. Anakuja kushika mama kweli madaraka atatongoza? Amechapa kazi mpaka hatari. Mama ametuchapia mzigo mpaka basi. Kuna mikazi aliyoiacha John Pombe Magufuli. Tunazungumza sasa ya kule mbele kule. Bado kwetu hapa. Ile midaraja ya kule wapi kule Mwanza ilikuwa asilimia chache sana. Mama aliona hapana, nisianze na vya kwangu, nigonge kwanza vya huyu mpendwa aliyelala mbele ya haki huyu, ili asijakaa ananung'unika huku kwamba huyu mama nilimwachia nchi, ameacha miradi ambayo tulianzisha naye, ameanza ya kwake. Mama ameipiga ile miradi yote imekwisha, na ameanzisha ya kwake na yenyewe ameipiga imekwisha. Huyo mtu wa kumnyima kura, huyo mtu wa kutokumwazia, huyo mtu wa kutokumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa uzima. Ni lazima tuendelee kufanya hivyo ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Mbunge wenu Silinde huyu, kwa nini tunamtafutia kura hapa? Tunajua kwa amekuja, na kila mtu anayekuja anakuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Tunaendelea kukumbushana mpaka tarehe 28. Hatuwezi kuchoka kwa sababu tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu, kwenye jimbo letu. Jimbo lenu hili, wakati anaingia Silinde 2020, barabara za lami hapa kwenu hapa, mimi najua mlikuwa na kilomita 1. Uongo kweli? Mlikuwa na kilomita 1 na kapointi kidogo. Hawa kina Silinde sio wa kuacha. Kazi yetu ni kuendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa uzima, ili sisi wana jimbo la Tunduma tuendelee kuneemeka, tuendelee kupata maendeleo. Ndio kazi yetu. Kwani kazi yetu ni nini sisi? Kwani tukiwaombea tutampelekea hela? Kwani michango sasa hivi ipo hapa Tunduma? Si kuna magorofa sasa hivi ya shule? Mkoa mzima ni Tunduma pekee ndio mna magorofa hapa Tunduma, hususan kata hii, nyie mna magorofa. Haijapata kutokea kwenye mkoa huu, haijapata kutokea kwenye mkoa mzima, magorofa ni Tunduma. Kwa hapa ni sehemu ya kuja kujifunza watu wengine. Kata itakayoongoza watajengewa ofisi. Mnanipata vizuri? Watajengewa ofisi. Na kama mna ofisi kwenye kata yenu huku, itapigwa thamani ya ile mliojenga nyinyi, ina milioni ngapi? Mtapewa mzigo wa kufa mtu. Hayo ni maelekezo ya mjumbe wa kamati kuu. Hayo ni maelekezo ya kiongozi wetu wa nyanda za juu kusini, Asasi yule wa Iringa. Alishatoa ahadi hiyo kwa uwanjani hapa kwetu, na mimi nitafurahi sana kwamba tumemnadi Kayombo kwa namna hii, lakini kata ile ndio iliongoza kutoa kura za Mheshimiwa Rais.